Hujambo mtazamaji wa Amashi Online TV, mimi ni Martin Steven Mina, na kwa sasa ni kujuza taarifa hii, lakini usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Vijijini ndugu Ally Waziri ametoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya Korogwe William Mwakilema kuunda tume uchunguzi kwa ajili ya kufuatilia thamani halisi ya fedha zilizotumika katika mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi wa halmashauri ya wilaya Korogwe zilizopo Makuyuni. Ndugu Waziri ametoa maelekezo hayo Februari 29, 2024 alipokuwa kwenye ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi Korogwe Vijijini ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo ameshtushwa na gharama zilizotumika kwa ajili ya milango ya nyumba hizo ambazo haziendani na kiasi cha fedha zilizotumika.
Mradi huu unaonekana value for money haipo. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatoa maelekezo yafuatayo. Kwa kuwa jengo hili limejengwa na lipo, uchunguzi ufanyike. Mkataba ulioingiwa wa ujenzi wa jengo hili, tumegundua kipengele kimoja tu cha kwanza cha milango. Mlango mmoja wa jengo hili umenunuliwa kwa shilingi 800,000 ukiangalia kwenye faili pale, na wote ni mashahidi tumeona. Mlango wa pili umenunuliwa kwa shilingi 600,000 mmoja, mwingine umenunuliwa kwa shilingi 400,000. Kwa hiyo hata kama jengo amepewa mkandarasi, lakini bado ukiangalia, ukishuka na zile item, maana yake unakuta zinaonekana ziko juu sana. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi bado hatujaridhishwa na thamani ya mradi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuletea shilingi milioni 240 kujenga majengo haya mawili, lakini wenzetu inaonekana wamefanya vitu ambavyo sio vya kiungwana. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa DC, tunakuelekeza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi utusaidie kutengeneza timu ya uchunguzi ili waje kuchunguza. Sisi milango hii peke yake hatuikubali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Korogwe William Mwakilema ameahidi kufanyia kazi maelekezo hayo.
Tumepokea maelekezo. Nitachukua hilo faili, tawapa watu wa TAKUKURU wachunguze, wapitie kipengele kwa kipengele na kuona na thamani halisi kwenye soko kwamba huu mlango unaofanana na huu uliowekwa kwa bei ya 800,000 kwenye soko ni shilingi ngapi, ule ulio kwenye ule wa ndani ambao umewekwa 600,000 kwenye soko, bei ya soko ni kiasi gani? Basi majibu tutapata na chama kitaletewa taarifa. Mwenyekiti.
Zilikamilika mwezi wa 6 mwaka jana, na baada ya uangalizi zimekabidhiwa mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini changamoto iliyoko hapa ni kwamba hazina umeme wala maji. Fedha za umeme na maji kwa mujibu wa ile 240 ziliisha. Gharama ya umeme ilifanyika kwa nyumba hizi ilikuwa ni milioni 18 kwa nyumba zote hizi mbili. Na tathmini ya gharama ya maji, engineer walisema watakuja kufanya survey, barua ilienda kwao, kwa hiyo walisema watakuja kufanya survey ya kuweza kuingiza maji katika nyumba hizi mbili.
Ujenzi wa nyumba hizo mbili kwa ujumla umeelezwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 240, ambapo kwa kila moja ni sawa na shilingi milioni 120. Pamoja na hayo, pia kamati ya siasa ya CCM Korogwe Vijijini imepokea taarifa ya ujenzi wa nyumba ya makazi ya mkurugenzi iliyoingiziwa kiasi cha shilingi milioni 150 na kuwasilishwa na Revocatus Mkomagi, afisa mipango wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Mbali na ukaguzi wa mradi wa nyumba hizo, kamati ya siasa ya CCM Korogwe Vijijini pia imetembelea mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Korogwe, ujenzi wa miundombinu ya kituo cha mabasi Mombo na mradi wa ujenzi wa zahanati ya Magila Gereza. Kutoka hapa wilayani Korogwe, mimi ni Martin Mina wa Amashi Online TV.